Ya. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Niko hapa kukujulisha kwamba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ameshahukumiwa jela miaka 3 na siku 14. Kosa alilohukumiwa ni kosa linalosema kwamba anaendesha kanisa bila kusajili. Lakini nataka niulize hii mamlaka kwa sababu ukifuatilia hii kesi ilivyokuwa ikienda, na mimi mwenyewe nilikuwepo, hati ya mashtaka ni kinyume kabisa na sheria au kifungu cha sheria kilichonukuliwa kinachotetea hiyo haki ya mashtaka. Hati ya mashtaka inasema kwamba Mbarikiwa anashtakiwa kwa kuendesha kanisa bila kusajili, lakini kifungu cha sheria ambacho kinatetea hati hiyo ya mashtaka kinasema kwamba kosa la kuendesha jumuiya haramu, kosa ya kuendesha jumuiya haramu. Kwa hiyo unakuta ni vitu viwili tofauti. Kosa la kuendesha kanisa bila kusajiliwa liko kinyume na kifungu cha sheria kinachozungumzia kuendesha jumuiya haramu. Jumuiya haramu. Nataka niulize serikali, je, kuendesha kanisa bila kusajili au kanisa ambalo halijasajiliwa ni jumuiya haramu? Kwa sababu mimi najua jumuiya haramu ni wanaojihusisha na madawa ya kulevya na wanaokiuka haki za kibinadamu. Sasa mimi nataka niulize, je, kuendesha kanisa bila kusajili ni jumuiya haramu? Serikali, naombeni mnijibu na mniambie, na msiponijibu nitajua kabisa kwamba hii serikali ni dhalimu na ipo kwa ajili ya kuwaumiza wenye haki. Kwa sababu mimi nilijua kabisa kwamba serikali hii ilitakiwa mtu kama huyo ambaye ameanzisha kanisa, na ukiangalia kazi ya Mbarikiwa Mwakipesile toka zamani, tangu zamani, ni kwa ajili ya kuwafanya watu waache uovu, kuwabadilisha watu waliokuwa makahaba. Tumeshuhudia sisi wenyewe kwa macho yetu. Mimi unayeniona nilikuwa na tabia chafu, nimeacha tabia chafu. Makahaba walikuja wameacha ukahaba, majambazi sugu na walevi sugu wameacha hizo tabia zao zote chafu. Hiyo ndiyo kazi yake, kukemea na kupinga ubaya. Anapoona dhuluma mahali popote pale, alikuwa anapaza sauti yake kupinga dhuluma na kupinga huo ubaya. Mimi nilijua kwamba serikali watu kama hawa ilitakiwa ikimbize haraka sana, ikimbize kibali kwamba hao watu ndio wanaoifanya jumuiya kuwa na amani, ndio wanaoifanya jumuiya iwe na amani, wanaokataza ubaya, wanaokemea uhalifu, wanaopinga ubaya. Lakini matokeo yake ni serikali ambayo imeamua kumbambikizia, ninasema kumbambikizia kesi Mbarikiwa kwamba hii ni jumuiya haramu. Nataka niulize serikali, mnaweza mkanipa ushahidi au mfano utakaothibitisha kwamba hii jumuiya anayoiendesha Mbarikiwa ni jumuiya haramu? Mnaweza mkanipa mfano utakaothibitisha na kuonesha kwamba anachokifanya mchungaji Mbarikiwa, hii jumuiya aliyoianzisha ni haramu? Mkishindwa kupata kosa, basi mjue kwamba nyie ndio genge la kiuhalifu, ndio genge la kiuovu ambalo mmedhamiria kuwatesa wenye haki, kuwaumiza watu wa Mungu, kulitesa kanisa la Mungu. Mimi nataka niongee kitu kimoja, nataka nifafanue hapa ili wasikilizaji muweze kunisikia kwamba, narudia tena, kesi inasema kwamba anaendesha kanisa bila kusajili, lakini kifungu cha sheria kilichonukuliwa ambacho ndicho kinachotetea hati hiyo ya mashtaka kinasema kwamba kuendesha jumuiya haramu. Je, kanisa ni jumuiya haramu? Je, kuna madawa ya kulevya ambayo Mbarikiwa mmemkamata nayo kwamba ndo alikuwa anajihusisha anapitisha madawa ya kulevya kwa kivuli cha kanisa? Lakini mimi niseme tu, niongee tu kwamba serikali kumfunga Mbarikiwa, kumweka jela Mbarikiwa sio mwisho wa vita hii, kwa sababu vita hii Ni kati ya watu wa Mungu na genge la kishetani na genge la kiuhalifu ambalo limejipaka rangi ya serikali, ambalo limejifunika mwavuli wa serikali ili hali ni genge la kishetani. Rais Samia, mimi nikupe tu taarifa kwamba rudi katika vizazi vya nyuma, vizazi vya zamani. Haijawahi tokea haki ikashindwa. Haijawahi tokea haki ikashindwa. Hata kama mtawaua wanaoitetea haki, hata kama mtawafunga jela wanaoitetea haki, hata kama mtatuangamiza wote, lakini mwisho wa haya yote haki itashinda. Bendera ya haki itapeperushwa. Ni kweli mmefanya yote haya kwa sababu mna nguvu ya dola. Polisi na jeshi liko upande wenu, mahakama iko upande wenu, kwa sababu hata kesi yenyewe ilivyoendeshwa imeendeshwa kiutapeli tapeli tu, imeendeshwa kiutapeli tapeli. Ni kwa sababu mnajifunua na kujidhihirisha na kujiweka wazi kwamba nyie ndiyo wale waovu ambao mmedhamiria kukomesha haki duniani, kukomesha haki Tanzania. Lakini Rais Samia, nataka nikwambie, haki haijawahi kushindwa. Ni kweli wenye haki mtatua, lakini haki haijawahi kushindwa hata siku moja. Haki haijawahi kushindwa. Mimi naweza kudiriki kwamba serikali kusema kwamba naweza kudiriki kusema kwamba serikali hii ya Rais Samia na watu wake ipo kwa ajili ya kuwatetea wapolaji na wauaji. Ipo kwa ajili ya kuwatetea wapolaji na wauaji. Kwa nini? Kwa sababu yani wapo CAG wanaletaga taarifa, wanaleta ripoti, wanaipatia serikali ripoti ya mapato ya kilichoendelea. Wameleta ripoti za hasara ambazo kuna watu wanaitia hasara nchi hii. Hao watu mpaka saizi hawajachukuliwa hatua yoyote, wapo wanalandalanda. Kwa nini nasema kwamba hii serikali ipo kwa ajili ya kuwatetea wapolaji na wauaji? Kuna watu wanapola mali za nchi hii, CAG wanatoa ripoti hiyo, hamjawachukulia hatua, hatujaona hukumu ya mtu hata mmoja aliyehukumiwa. Lakini tunashangaa mtu ambaye anatetea haki, anapiga kelele kupinga uovu ndio anayechukuliwa hatua. Lakini pia nataka nikuulize Samia, Rais Samia, nataka nikuulize jambo moja. Je, ina maana kwamba katika jumuiya zisizosajiliwa ni jumuiya tu ya Mbarikiwa Mwakipesile ndiyo ambayo haijasajiliwa na ndiyo ambayo inatakiwa kupewa hukumu kama hii? Ina maana wapo watu wengine wanaoendesha jumuiya bila kusajili? Na kama jibu mtakosa, mjue mna lingine, kwa sababu ni serikali ambayo hamtaki mtu anayefunua uovu na maovu, anayekemea uovu na uovu, anayepinga ubaya na wabaya, hamtaki kabisa, na ndio maana mmechukua hatua mbaya kama hii. Sijawahi ona tangu hii Tanzania ipate uhuru, sijawahi ona kuna mtu aliyekuwa anatetea haki kama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akachukuliwa hatua kali kama hii. Yaani ni namna gani Rais Samia na utawala wako wote unaonesha ni jinsi gani ulivyo kinyume na haki, ulivyo kinyume na wenye haki, ulivyo kinyume na watu wa Mungu, ulivyo kinyume na watetezi wa haki. Lakini mimi niseme kwamba kumuua Mbarikiwa sio mwisho wa vita hii. Kumuua Mbarikiwa ndio mwanzo wa kuelekea kwenye uhuru. Yupo mhukumu wa haki, yupo anayetawala, ndiye atakaye kwenda kuhukumu kesi hii. Nyie mahakama za serikali hii mmehukumu, lakini yupo anayekwenda kuhukumu, mwamuzi wa mwisho anayekwenda kuhukumu. Muovu yoyote ambaye unashiriki na umeshiriki uovu huu wa kumtesa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wa kumuumiza mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wa kuliumiza kanisa na wenye haki, malipo yanakuja kwako. Malipo yanakuja, sio muda mrefu, sio muda mrefu. Haki haijawahi kushindwa, hilo ndilo mtambue. Haki haijawahi kushindwa.